Naomba unipatie maji yako chupa.
Sawa dada.
Unakaribishwa katika Maarifa Lab ili kupata maarifa. Hiki ni kituo kinachotoa elimu kwa mafunzo ya vitendo kwa kujifunza mambo mbalimbali katika kompyuta ndani ya wiki 2, miezi 3 mpaka miezi 6, ikihusisha kozi kama vile computer application packages, graphics design, ikihusisha Photoshop, Illustrator, Corel Draw pamoja na website design. Tuna kozi maalum kwa watumishi wa taasisi mbalimbali kupata ujuzi wa computer refresher course katika Microsoft Word, Excel na PowerPoint ndani ya siku chache. Tunatoa kozi maalum za kompyuta kwa watoto kuanzia miaka 4 hadi miaka 12 kila Jumamosi na Jumapili. Kituo chetu kina maktaba ya kielektroniki yani e-library yenye notes za revision kwa wanafunzi wa primary, O level na A level. Walimu wetu ni wenye ujuzi na ubobevu katika tasnia ya TEHAMA yani ICT, na ada zetu ni nafuu sana. Tunapatikana Benaco Ngara mkoani Kagera. Kwa maelezo zaidi tupigie 0746 617 711.
Yaani nauliza bwana,
Abe dada.
unakula, unavaa, unalala, yote juu yako. Kwa hiyo inabidi na wewe sasa umeshakuwa mkubwa, inabidi na wewe utafute kazi ufanye, at least awe ya kidogo huwa unalipa ndani sana.
Hivyo inawezekana, lakini kumbuka mimi natamani kusoma.
Sasa mimi mwenye kusoma mimi nitakusomeshaje na unaona kwamba humu ndani hela ndio ile kula kula humu ndani. Hmm?
Sasa kama kuna mimi nafanya kazi gani?
Kazi tu yoyote tu, yaani bora tu usome.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini kumbuka wazazi wetu walipatia jukumu la kulea. Hasa hapo ndio tena niende kufanya kazi. Si vizuri. Natamani sana kusoma.
Unatamani kusoma, sasa hela zitatoka wapi? Umesema unatamani kusoma, unafikiria hiyo hela itatoka wapi?
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini sidhani kama nitaenda kufanya kazi.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini huwezi?
Siwezi tu, nahitaji tu kusoma.
Sasa unasoma kama nilivyokuambia mwanzo, utasoma hiyo hela mimi nitaitoa wapi? Na nimekwambia at least hata ungekuwa unafanya kazi na mimi nikakuongezea, at least nikakupeleka hata chuo.
Kama uwezekano mimi kusoma au uko basi, bado hapa nyumbani.
Utakaa wapi? Ndani wapi? Nyumba ipi labda? Eh? Yaani unataka kuzungumzia nyumba gani? Mhm. Umeniambia unataka ukaa ndani. Utakaa wapi? Na nyumba ipi labda?
Hii hapa ambayo yote haikuachia.
Yaani nikwambie tu kweli hahusiki.
Unamaanisha nini dada?
Yaani bora tu ujikatae ukaenda huko mtaani.
Sasa unamaanisha nini kusema kwamba sihusiki kwenye nyumba?
Ndio wewe husiki.
Kwa nini?
Wewe unajua wazazi waliacha nyumba ikiwa hivi au? Wewe kwenye kumbukumbu zako unakumbuka wazazi waliacha nyumba ikiwa hivi? Hii nyumba ikuachwe hivi. Iliachwa tu ikiwa ni mbovu kabisa. Sasa unaponiambia kuwa utakaa humu ndani, yaani sijui hata nikueleweje.
Sawa najua. Lakini kumbuka tulibaki tu wawili, hakuna ndugu mwingine.
Sawa, kama hilo umelijua, kwa nini sasa usikubaliane na mimi twende ukatafute kazi huko?
Kwa kweli sidhani kama ninaweza.
Kwa nini?
Sio ndoto yangu mimi kufanya kazi. Ndoto yangu mimi ni kusoma.
Unataka ukasome, si? Yaani unaona kufanya kazi uweze, lakini unataka kusoma.
Ndio dada.
Okay. Na kuhusu swala la kufanya kazi hutaki, afu unataka kusoma. Sasa nimekuchoka. Sawa, ngoja kuchukua mabegi yako Ili uweze kuondoka humu ndani. Siwezi kukaa na wewe ambao unadai unataka kusoma. Mdogo wangu Anmol, shika mabegi yako, naomba utoke ndani kwangu. Naomba utoke. Naomba utoke. Toka. Toka, shika mabegi yako, ondoka huko. Yaani unadai kuwa unataka kusoma, mimi siwezi kukusomesha wewe. Hebu ondoka. Toka. Toka kwangu. Unadai unataka kusoma, tafuta watu kwa kusomesha. Mimi siwezi kukusomesha, sawa? Umenielewa? Naomba utoke humu. Yaani huko katafute mtu ambaye anaweza kukusomesha, mimi siwezi kukusomesha. Ondoka.
Samahani baba. Nanili, alo, nimeuza nguo za shule, alo. Sasa ya maembe, alo, nyie maembe mnakaa mbali, alo. Nimeuza nguo za shule, alo. Alo, nimeuza nguo za shule, nimebakiwa na viatu vya ulisi. Sasa babu yangu asingenipa hivi viatu na ni
Poa. Vipi mwanangu?
Mimi sio mwanako, mimi ni mwana maembe.
Aya, mbona unakula maembe hivyo mwanetu? Shida nini? Mbona siku hizi hauji hata chuo?
Poa, chukua basi kwanza embe hapo hivi afu tuendelee kuzungumza ube.
Ah, mimi mwenyewe silagi maembe, labda we shuka huko tu. Vipi mwanangu? Mbona siku hizi hauji hata chuo? Shida nini?
Si unaona nyie mnaokaa chuo? Cheki ulivyonyoka Kirumi. Afu cheki mimi kimnyoka, unaona? Mimi unaona ukifanya hivi na nanyoka kama wewe, cheki. Mimi unaona mimi nanyoka. So na hichi kitambi.
Kwa hiyo siku hizi na chuo umeacha, nakaa kwenye miti ya maembe eti?
Ah, darasa langu ni hili, mwalimu ni maembe. Halo.
Sasa hapo shida nini mwanangu? Mbona hauji hata chuo? Wewe sema shida.
Shida ni haya maembe.
Kwa hiyo babako analipa karo, wewe unaishia kwenye miembe.
Wewe ni nguo zenyewe nimeuza.
Ah, kumbe na nguo umeshapiga hela tayari.
Mapema mno nimeuza.
Sasa hapo mwanetu umeanza kutufelisha.
Halo.
Soma soma babu, soma.
Mimi nikufelishe, mimi ni mwalimu wako.
Haya sawa, haina shida. Hayo mnamfelisha mzazi wako.
Na niliko ulikoanza kwenda alo. Mzazi unamuona hapa alo.
Basi tufanye hivi mwanangu. Wewe achana na hayo yote. Haya, ngoja mimi nikupe ushauri wa bure kabisa, usinipe hata hela.
Sawa Mr. Ushauri.
Ah, sio mister, mimi nakushauri ushauri wa bure.
Ushauri tu.
Wewe sikia, wewe tufanye hivi. Sasa hivi twende shule na kama hutaki sema kwanza.
Na hivi niende kati ya chuo na maembe. Alo. Au niende chuo au nile maembe.
We twende, acha mambo ya kike babu. We mwanaume we.
Sasa uko alo na nili umeanza kunitukana sasa. Alo, niache mambo?
Aya, sio wewe, we sio mdada aya.
Mimi unaona sasa hivi natingisha na nili alo.
We mwanaume, we mwanaume. Sasa si unaona hata hii kitambi cha wanawake hiki.
Na nili alo, unaona sasa
Basi mimi naona umepuzia ushauri wangu.
na nili alo.
Basi ngoja mimi nikamwage moto eti, au unasemaje?
Alo, ulikuwa umetuma?
Haya sawa, haina shida umbea.
Nilikuwa nimekutuma.
Dada, habari? Dada, we dada, we dada, habari yako? Mbona alia? Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Amna.
Unaonekana mtu mwenye mawazo, unaweza kuniambia?
Kama itawezekana au kama utapenda utakuja tu nitakusimulia.
Haya, simulie, maana sina haraka.
Hautaki kusimama?
Aka. Simulie tu.
Ni huko tu nilikotoka, maana mambo mengi yamenikuta. Iko hivi.
Unajua muda mimi ndio nafanya biashara. Unakula, unavaa, unalala. Yote juu yangu. Kwa hiyo inabidi na wewe sasa umeshakuwa mkubwa. Inabidi na wewe utafute kazi ufanye. At least awe ya kidogo huwa unalipa ndani sana.
Hivyo inawezekana, lakini kumbuka mimi sitaki kusoma.
Sasa mimi mwenye kusoma mimi nitakusomeshaje na unaona kwamba humu ndani hela ndio ile tunakula humu ndani.
Sasa kama kuna mimi nafanya kazi gani?
Kazi tu yoyote tu. Yaani bora mtu usikie humu ndani. Kama mwambie tu kweli. Nimefanya nimekuchoka. Sawa?
Sasa kwa nini dada? Acha kumbuka mimi mdogo wako huwezi kunifanyia hivyo.
Nahisi utakuwa umenielewa. Tumeongea mengi sana, ulikuwa ni mtu wa kuelewa, tayari ushaelewa. Kwa hiyo sasa nimekwambia huwezi kufanya kazi, naomba utoke ndani kwangu.
Sasa mimi nitaenda wapi? Nakumbuka
Katafute huko watu wa kukusomesha, lakini sio mimi. Mimi sina uwezo wa kukusomesha wewe. Tena vizuri tu, naomba unyanyuke uende nje kabla sijafanya maamuzi mengine, tafadhali.
Dada, mimi sina.
Sasa nimekuchoka. Sawa, ngoja kuchukua mabegi yako ili uweze kuondoka humu ndani. Siwezi kukaa na wewe ambao unadai unataka kusoma. Mdogo wangu Anmol, shika mabegi yako, naomba utoke ndani kwangu. Naomba utoke. Naomba utoke. Toka. Toka, shika mabegi yako, ondoka huko. Ondoka humu ndani. Yaani unadai kuwa unataka kusoma. Mimi siwezi kukusomesha wewe. Hebu ondoka. Toka. Toka kwangu. Unadai unataka kusoma. Tafuta watu kwa kusomesha. Mimi siwezi kukusomesha, sawa? Umenielewa? Naomba utoke humu. Yaani huko katafute mtu ambaye anaweza kukusomesha, mimi siwezi kukusomesha. Ondoka.
APB Stationery ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya ofisini pamoja na shule kwa gharama nafuu mno. Tunatoa huduma zote za stationery zikiwemo photocopy, printing, branding pamoja na designing kama vile logo, yani nembo za bidhaa mbalimbali, vipeperushi na mabango. Tuna print t-shirts, vitabu mbalimbali vikiwemo vitabu vya mauzo ya kila siku, yani cash sales, invoice, vitabu vya risiti na kadhalika. Na kama haitoshi, APB Stationery tunatoa huduma za kimitandao ama internet kama vile huduma za email, maombi ya leseni ya biashara, maombi ya vyeti vya kuzaliwa, uhakiki wa vyeti vya kuzaliwa, maombi ya mikopo ya vyuo vikuu pamoja na utengenezaji wa control number za malipo ya TRA. APB Aligraphics Printers Benaco, tunapatikana Benaco Ngara. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0746 617 711.
Da, inaonekana dada yako ana roho mbaya eti.
Ndio hivyo, lakini mwenyewe sijaamini kwa nini amefanya hivyo.
Au labda kuna watu wamemshawishi.
Sijajua.
Kwa nini?
Maana mara nyingi huwa anaendaga mwenyewe kazini na anakaa nyumbani. Kwa hiyo sijui kama ameshaishiwa au la.
Haya ndio maisha, labda unaweza kuta labda kuna watu wamemshawishi au ni yeye mwenyewe tu fikra zake ndio zilivyompeleka labda kutokana na wazazi wako nini kama hivyo.
Sijajua. Lakini alichofanya sio vizuri mpaka amefikia hatua ya kuuza eneo lote.
Mimi mwenyewe sijapenda.
Ya kutamani kuuza nyumba, amefikia hatua mbaya sana.
Da. Labda unaweza kuta labda ni fikra zake, labda muda mwingine labda alivyokumbuka wazazi wako jinsi walivyoacha, imemuumiza sana.
Sawa.
Ah, tunaweza kwenda tena maana penyewe tushakaribia ndo hapo. Mwambie mdogo wangu. Kuna rafiki yangu fulani hivi yupo mjini. Aliniambia kwamba anatafuta mfanyakazi. Sasa kwa kuwa ulinielezea unaweza kufanya kazi.
Ndio naweza.
Nikuunganishe nawe kama hivyo.
Nitashukuru sana. Maana huenda hata nikipata chance ya kupata hela baadaye nijiendelee.
Okay. Yule mwanamke anataka kumwangalizia mtoto.
Sawa. Mimi kazi yote tunaweza.
Sawa. Niwasiliane naye afu nakupa majibu. Sawa?
Sawa.
Halo.
Mambo.
Poa.
Za masiku.
Nzuri.
Huko mliko mko wazima?
Si wazima, tunashukuru Mungu.
Sasa rafiki yangu. Tunakumbuka ile siku niambia kwamba nikutafutia dada wa kazi.
Ndio nakumbuka.
Ah, sasa kama nakumbuka dada wa kazi nishampata.
Umempata?
Ndio.
Ana umri gani?
Ana umri kama miaka kama 18 hivi.
Anataka aje anilelee mwanangu.
Na mimi nimemueleza kwamba unataka kulelea mtoto.
Ah.
Na akaniambia ataweza.
Ila umemwambia kama mtoto anaweza kwenda shule?
Kwa muda bado mimi nimemwambia tu nataka kumlelea mtoto, sijamueleza kwamba vya shule wala nini.
Inabidi mueleze tu kila kitu, asije akafika huko akaanza kuzingua. Unajua tena wadada, yaani mtu unamtoa kijijini, kishafika huku anaanza mambo yake.
Ah, mimi tu nimemwambia kuna rafiki yangu anataka umlelee mtoto kama hivyo. Akaniambia sawa. Kwanza nimemwona binti mwenyewe katulia, mpole.
Kweli?
Eh, mpole.
Haya, basi ngoja niangalie namna ya kumsafirisha. Hivi nauli bei gani?
Nauli hapo ngoja nije na nini nikipata muda niende nikaulizie huko nitakwambia.
Haya, alafu unijulishe ili nitume nauli, maana na shida naye kweli sana.
Okay, poa.
Haya, asante na wewe.
Haya.
Haya.
Kazi kusema kweli nimepata. Kwa hiyo hapa ameniambia tu niulizie nauli kutoka huko hadi huko. Alafu unaenda. Na kuomba dada usije ukaenda kule ukabadilika. Si unajua tena sisi wadada wa vijijini tukishaenda kule mjini ni wanabadilika hatari. Yule mdada ana roho nzuri. Ukimtunzia mwana mbona atakupenda.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Haya. Nashukuru endapo nisiposikia maneno mama umefanya hivi. Unajua tena kama hivyo.
Sawa.
Haya.
Asante.
Naomba upokee begi kakaangu. Salama tu kakaangu. Si wazima. Niambie kakaangu. Jamani.
Mungu ni mwema.
Amina.
Unakaribishwa katika Maarifa Lab ili kupata maarifa. Hiki ni kituo kinachotoa elimu kwa mafunzo ya vitendo kwa kujifunza mambo mbalimbali katika kompyuta ndani ya wiki 2, miezi 3 mpaka miezi 6, ikihusisha kozi kama vile computer application packages, graphics design, ikihusisha Photoshop, Illustrator, Corel Draw pamoja na website design. Tuna kozi maalum kwa watumishi wa taasisi mbalimbali kupata ujuzi wa computer refresher course katika Microsoft Word, Excel na PowerPoint ndani ya siku chache. Tunatoa kozi maalum za kompyuta kwa watoto kuanzia miaka 4 hadi miaka 12 kila Jumamosi na Jumapili. Kituo chetu kina maktaba ya kielektroniki yani e-library yenye notes za revision kwa wanafunzi wa primary, O level na A level. Walimu wetu ni wenye ujuzi na ubobevu katika tasnia ya TEHAMA yani ICT, na ada zetu ni nafuu sana. Tunapatikana Benako Ngara mkoani Kagera. Kwa maelezo zaidi tupigie 0746 617 711.